Yaani tunapongeza sana, mradi huu uko karibu kukaribia.
BMG pamoja daima.
Kwa muda mrefu wakazi wa kata ya Shilalo wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza wamekuwa wakihangaika na adha ya upatikanaji wa maji safi na salama.
Maji wanawake tunafuata muda wa saa 8 usiku, kurudi tunarudi hata saa 2 asubuhi, maji ndo tunayaleta nyumbani. Hayo ni masikitiko, kumwacha mwanaume usiku, wewe ufate maji mpaka asubuhi saa 2, hapo mtaelewanaje?
Lakini sasa serikali ya awamu ya tano ikiongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli imesikia kilio chao.
Ukiangalia tangia kata na vijiji vimeanzishwa zaidi ya miaka 30 iliyopita, mkoa hamjawahi kupata maji. Ni muda mrefu sana, mliteseka kwa muda mrefu, lakini serikali yenu ni sikivu, imesikia malalamiko yenu. Lakini pamoja na kero ambayo mlikuwa mnaniambia kila mara inapokuja kwenye mikutano ya hadhara kwamba kwetu Shilalo tuna shida ya maji. Sasa Shilalo inaenda kupata maji na malalamiko yenu yamejibiwa, yamepata sasa mwarobaini.
Mradi wa maji wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1 sasa unakwenda kuondoa kero ya upatikanaji wa maji safi na salama katika vijiji mbalimbali wilayani Misungwi.
Maji haya yatakwenda kwenye vijiji vyote vya kata ya Shilalo.
Chanzo cha mradi huu ni mradi wa Kahama Shinyanga. Tunatoa kwenye bomba kuu linaloelekea Kahama Shinyanga au Kashuwasa, na mradi huu utagharimu jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 1.1. Kwa hiyo ifikapo mwezi wa 11 mwanzoni au katikati, nategemea huu mradi utakuwa umeshakamilika.
Mradi huu umepokelewa kwa shangwe na wananchi, na hawa ni wakazi wa kata ya Shilalo ambao wameungana na mkuu wa wilaya ya Misungwi Juma Sweda kupokea mabomba kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu wa maji.
Haya maendeleo tunayoyaleta wananchi hamyaoni?
Tumeona.
Ina maana hataleta faida kwenu? Yataleta, si ndio? Kwa wote watapata maji. Kwa hiyo ndo kazi inayofanyika na serikali ya awamu ya tano ya kuhakikisha kwamba mama inamtua ndoo. Kwa kina mama wameteseka kwa muda mrefu, wamebeba ndoo kilomita nyingi wakifata maji. Sasa ni wakati wanawao wa kupumzika kwa ajili ya na kupata maji katika majumba yao. Lakini kama wilaya tunaendelea na mkakati wa ujenzi wa miundombinu ya maji katika wilaya yetu ya Misungwi.
Yaani hapo tunashukuru, maji yakikamilika tutaishi vizuri katika ndoa zetu, katika mazingira yetu.
Mradi huu unakwenda kuleta ahueni pia katika taasisi mbalimbali ikiwemo shule.
Unaamka usiku saa 11 unafata maji kwa ajili ya familia na kwa matumizi mengine mbalimbali. Hii changamoto imeweza kutukabili sana si hata kitaaluma.
Kupitia huu mradi tutasaidiwa sana sisi wanafunzi kwa matumizi mbalimbali, maana hayo maji tuliyokuwa tunayatumia na tunayatumia kwa sasa sio safi na salama.
Asante kwa kuitazama BMG Online TV. Mimi ni George Binagi, GB Pazo.
BMG pamoja daima.